Single boy, maybe he's not single again. Oh, ile ni ngoma tu. Pengine mwamba kashajipata sehemu fulani kwa hiki alichokiandika. Harmonize kajipata mahala wewe. Wewe unafahamu mchezo na Harmonize. Harmonize penzini. He's not single again. He's in love with Yolo the Queen. Oh yes, huyu Yolo the Queen ni Mnyarwanda huyu. Anaitwa mwenyewe kamuita nani hapa? Fiona. Sijui jina lake ndo Fiona, lakini Instagram anafahamika kama Yolo the Queen. Harmonize is not single again. Oh. Harmonize is not single again, you all. Kama unakumbuka juzi kati alisema kitu pekee kitamtenganisha na wanawake wenye makalio makubwa ni kifo tu. Pengine ni kifo tu kitamtenganisha, na kweli ukimwangalia Yolo the Queen ni mtu. Huyu Lanka huwa anasema ni pande la mtu. Oh, yeah. Amejazia yani hipsi, makalio, mashallah, mashallah. Harmonize kaandika ujumbe mrefu sana na kuelezea kwamba ataenda kununua nyumba Kigali pale Rwanda ili awe karibu na huyu Yolo the Queen. Oh my God, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi niko na Webline Computers. Hawa wananipa jeuri ya kuja kukupa story zote hapa kwa sababu vifaa ninavyotumia mimi si haba, ni original kabisa na vimetoka kwao. Unachotakiwa kufanya ni kupata original cha kwako. Fanya hivi, nenda kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanaitwa Webline Computers. Wache kama Webline Computer au wapigie kupitia simu namba 0656101006 na 0754205020. Waambie mimi nataka kile kilicho bora cha aina fulani. Watakupa, alafu utakuja kutushukuru Rick Media baadaye. Sasa bana, kama nilivyokuambia, pengine Harmonize akawa sio single boy tena kama ambavyo anasema I'm single, I'm single again. Hapo muda mchache tu uliopita nimetoka kukwambia sisi wengine tumechagua kuwa kama Harmonize, masingo again gang. Lakini sasa naona anasaliti chama huyu. Ameposti picture ambayo amecapture akiwa anaongea video call na huyu mrembo ambaye anafahamika kama Yolo the Queen kupitia Instagram account yake, na akaandika, "When you got money and fame, the world is very complicated. It's really hard to know who is real to you. Been talking to Fiona over 4 years. I've been around. She been around. We always start conversation again. I feel like it's time to show you how real man I am. Love you deep down, Yolo the Queen." Akamtagi pale. Anasema you over every girl I have met in my life. Oh my God, love. Ameweka emoji za love on fire, alafu akasema you even made me feel like I am Nyarwandanian. Akaweka bendera ya Rwanda, alafu akasema I'm getting my first house in Kigali. I'm just trying to get close to you. Harmonize, he's not single bana. Kwa ngoja nikwambie hiki anachosema. Anasema eti ukiwa na pesa na ukiwa na umaarufu, dunia inakuwa ni ngumu sana kwako. Unashindwa kuelewa au inakuwa ni ngumu kwako kuelewa ni nani ambaye ni mkweli kwako. Anasema nimekuwa nikiongea na Fiona kwa miaka 4 na nimekuwa hapo na yeye amekuwa pale, na kila siku tunaanza mazungumzo tena. Na anasema nafikiri ni muda wa kumuonyesha, anaongea na Fiona sasa ambaye ni Yolo the Queen. Anasema nafikiri ni muda wa kukuonyesha ni jinsi gani mimi ni mwanaume wa kweli na kupenda sana sana, yani kutoka uvunguni mwa moyo wangu. Akamtagi Yolo the Queen akasema wewe uko juu ya wanawake wote niliowahi kukutana nao kwenye maisha yangu. Unanifanya nijisikie kama na mimi ni Mnyarwanda sasa. Naenda kupata nyumba yangu ya kwanza pale Kigali, Rwanda pale. Anasema najaribu kukaa karibu na wewe. Alafu kwenye Insta story iliyofuata akamtagi Yolo the Queen. I mean, aka post picha ya Yolo the Queen, alafu akaandika woman and more, alafu akaweka ngoma ya Davido featuring Asake. Najua nyinyi mmezoea kumuita Asake ila anaitwa Asake. Inaitwa Competition. No competition for my lady wewe. Harmonize is in love. We kama unawaza he is single again, you are wrong.
My man, you're wrong. My sister, you're wrong. Kwa sababu he is in love right now as we talking, na ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumtagi Yolo the Queen na kuweka hayo maneno heavy ambayo ameyaweka hapo. Lakini kikubwa kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba huyu Yolo the Queen bana ni queen fulani hivi ambaye ni makini kwa mwanaume ambaye ni mkamilifu, kuna namna tu atageuka. Nimeona kwenye akaunti yake ya Instagram, ndugu yangu Champagne Papi, huyu ni Drake Drizzy kutoka nchini Marekani, amemfollow hapa. Drake ana taarifa na Yolo the Queen, anajua uwepo wa Yolo the Queen kwenye hii dunia. Lakini pia Yolo the Queen ni mtu ambaye anampenda sana Nipsey Hussle. Hata kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye hii DP ameweka picha ya utoto ya Nipsey Hussle. Huyu ni rapa mkubwa sana nchini Marekani. I mean, ni marehemu sasa hivi, lakini ni rapa mkubwa sana nchini Marekani. Na kumbe kuna kitu nilikuwa sijakijua bana. Harmonize alikuwa amemposti mama wa huyu Fiona ambaye ni mama Yolo the Queen, mama yake Yolo the Queen. Alafu akaweka best PLG in the world. You good, all the best today. I'm proud of you Mama Konde and Fiona. So Fiona, afu akaweka wimbo wake wa mama, Harmonize akaweka wimbo wa mama unasikika kwa nyuma. So Fiona ambaye ni Yolo the Queen naye pia akarepost hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika the song, akaweka emoji ya kulia na love, alafu akamtagi Harmonize. So mapenzi ni moto moto, shata shata kama wabongo mnavyosema. Harmonize kajipata bana, kajipata kwa mtoto wa Kinyarwanda. Huyu ni mrembo, I think ni mzaliwa wa Burundi lakini anaishi Rwanda. Yes, au kama ni Mnyarwanda aliyezaliwa Burundi, lakini alizaliwa Burundi ila anaishi Rwanda. Lakini ana sura fulani ya Kinyarwanda, kwa hivyo huenda tu alizaliwa kule lakini ni Mnyarwanda. So yeah, your boy Harmonize, he's not single again. He's in love and he's in love with Nyarwandanian girl ambaye anafahamika kama Yolo the Queen. Unamfahamu Yolo the Queen wewe? Mfuatilie. Anakuja kama Posh Queen anakataa, anaenda kama yule anaitwa nani yule anaitwa nani yule mrembo mwingine wa kwenye Baby Come to My Bedroom. Sijui Nicole, anakuja kama Nicole anakataa, anakuja kama Sanchi World, Sanchoka anakataa, yani amejipata. We Harmonize ndo maana alisema juzi kati kwamba mimi na wanawake wenye makalio makubwa pengine kitachotutenganisha ni kifo peke yake, ila hii dunia ya Mwenyezi Mungu ambayo ameweka maua yenye amejaaliwa huko nyuma, mimi ndo vitu vyangu. So ukimwangalia ex wake Kajala, ukija kumwangalia Yolo the Queen unaona man. Alafu Harmonize bana ni mtu hatari sana. Ameamua kwenda international sasa hivi. Ashaenda Marekani, ashaenda Italy, akarudi kule, yule ni wa Mwanza Kajala, Akarudi Mwanza kwa Wasukuma. Sasa hivi amejipata kwa mtoto wa Kinyarwanda, kaenda nje ya nchi kidogo. Nakumbuka kuna kipindi alienda kwenye tour ambayo sijui kama ni tour au ila alienda nchini Rwanda na tukaona ila alofanyaga interview akamwambia msamaha Diamond kwa kutoperform pale. Kile kipindi alisema amekutana na wanawake wa Kinyarwanda mpaka anachanganyikiwa, anataka apate mwanamke wa Kinyarwanda kule. Huenda alikuwa serious, lakini kama anavyosema mwenyewe ameongea na huyu mrembo kwa miaka 4. Sasa hivi inabidi amuonyeshe yeye ni mwanaume wa namna gani. Ba mimi sitaki kusema mengi. Mnataka niseme mengi nikosee hapa. Harmonize is in love. He's not single again. So if you think he is single and single again, you're wrong. Because he's in love with Fiona. Or you can call her Yolo the Queen. Just like that. Acha comment yako hapo. Unahisi Harmonize ni muda sahihi wa kumove on na kupata mwanamke mwingine ambaye atamsahaulisha machungu, au ajipe muda kidogo? Comment kitu kidogo, au mpe hongera pia, kwa sababu Yolo ni mtu, oya ni mtu na nusu, so mpe hongera zake hapo, alafu mambo mengine yaende sawa sawa. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, maybe into Jerry. Instagram ni Sarafina Jerry Official. Nilikuwa na Webline Computers hapa na wamenipa shavu la kutosha, and just like that I'm done. Bye.